Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema sababu ya timu yao kupata ushindi ni kutumia dakika 180 kuisoma KMC kwa kuangalia CD za michezo yao ya nyuma. Zahera amefunguka muda mchache baada ya timu yake kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuendelea kubaki kileleni huku ikiwaacha wapinzani wao Simba.
Tulijipanga tofauti na matimu mengine yote tunaocheza nayo. Bon, matimu mengine yote nao tunaangalia mechi yetu na tulicheza ile ya kwanza, tuliangalia mara mbili mechi ya KMC, tukaona KMC ni timu moja, tukawaachia espace, unaweza mkakuwa na problem kubwa sana. Problem kubwa sana. Na kila mara KMC haina timu yenye inapiga mpira bure bure, inatoka huko boom boom. No. Inatoka ile wanaita attaque placée. Attaque placée ni kusema kama wanatokea nyuma, wanatafuta katikati, katikati akienda kukiuka wale wa mbele, vitesse, profondeur, ukamupa espace, ile inakuwa shida kwa nani. Ile wanaifanya sana. Wanaifanya sana. Na hii ndio mpango wetu ulikuwa tusiwapatie possibility ya kukeuka. C'est-à-dire mchezaji wote atapokea mpira inafaa atokee mkongo nyuma ya nani ya goli yetu. Donc kwa kusudi arudishe, wakati atarudisha hawezi fanya mara 10, wakifanya mara mbili mara tatu hawana possibility, itakuwa obligation apige shoot. Na akapiga shoot, sisi tuko na Ninja Kevin kukichwa anapaswa kukamata ile mpira na second ball, Papi akakamata au Faisal pale. Sasa tucheze mbio mbio na triangle kwa jinsi ya kuwapatia matatizo. Ile wakati tunaanza mpira ilikuwa vizuri. My problem ni ile sasa, mnajua saa moja hauwezi kamilisha yote waliosema mara moja. Ninja anafaa kosa kubwa wakati tu mimi naambia wachezaji wangu, timu ya KMC, timu ya Alliance, ni wakati sie tunashambulia ndio tunakuwa na matatizo, sio wakati wao wanatushambulia. Ni wao wakati sisi tunashambulia ndio tunakuwa na matatizo. Pale ndio sasa kunaweza kuwa hatari ya kutuingiza goli wakati sie tunashambulia. Tukapoteza mpira tunakuwa mna maanani shida kubwa sana. Ni kama Ninja tuko na mpira, wakati tunapoteza mpira ule namba 9 iko hapa, Ninja iko metri 7 na mpira unakuja namba 9 anakeuka anampatia ule mwenzake, malheureusement bahati mbaya kama soko anaanguka, ule anatoa mpira anapiga. Na Ninja angefuata ile mambo tulifanya tulisema ile goli haingekuwa. Bon, nadhani kama tunawina vile vile na bahati, sababu walipata nafasi mingi vile vile ya kuingiza magoli, walipata nafasi ya kuingiza magoli. Bon, mpira ni vile na sisi kuna mamechi mingi tulipata nafasi ya kuingiza, mambo yalikuwa namna nyingine. Mimi nasema kama nani leo pointi 3, tunapata pointi 3. Tulicheza kipande kikubwa gisi nalipenda. Hata kama walipata nafasi ya kuingiza goli, man, kitu inanifurahisha ni namna wachezaji walisikia message, namna gani tulipanga, namna gani tulipaswa fanya, na ile ndio inanifurahisha. Mimi naambia wachezaji wangu kila mara, mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa KMC Etienne amesema hakuna timu inayoweza kuizuia timu yake kimbinu na kiuchezaji, kwani katika mchezo huo walimiliki mpira muda wote, kosa walilolifanya wao ndio liliwagharimu.
Ambayo pekee inahofia ambayo ina uwezo kuni block kupata matokeo ni KMC yenyewe. Nimecheza na KMC na timu inaweza kunipatia matokeo ni KMC. Nadhani kwa leo mnaona kupata mimi matokeo haikuwa ubora wala ya Yanga, ilikuwa ni KMC. Tulikuwa na uwezo wa kufanya na KMC ndio tukazipoteza na KMC ndio tukajileta tatizo. Kwa hiyo kwa ujumla ni hilo tu.
Mwalimu, mabadiliko ya mapema yaliyoingia kipindi cha pili nadhani yaliharibu plani yako ya kucheza mapema.
Jana of course ameumia goti, singe mforce kuendelea, nikafanya sub, maanake hapo napunguza nguvu ya mwingine mshambuliaji wala mwingine mtu ningeweka huko mbele. Kwa hiyo ikitokea unafanya sub ya kipa au central defender au mtu mwingine huko nyuma, unakuwa unapoteza nyingine sub moja kama inatokea. Ila ni part of the game.
Coach, katika kikosi chako amekosekana takriban katika mechi kama tatu mshambuliaji Elias Maguri.
KMC ina wachezaji 30. Sheria ya FIFA inaruhusu kila mechi wachezaji 18. Sijawahi kupanga 17.
Lakini sasa labda ni mgonjwa au
Sio KMC ni wengi hapana. Ni wale 18. Wengine 12 wanajadili. Yote ni plani ya timu inapanga kutokana na hiyo matokeo ya timu.
Mwalimu, labda swali labda tunaweza kusema itakuwa la mwisho tuseme. Kuna makosa amefanyika pale kwa beki wako Ali Ali mpaka akaweza kufunga goli la pili kwa kichwa. Labda wewe ni kitu gani ambacho umekiona kupitia ile situation?
Ndio nikasema timu pekee ambayo inaweza kutusumbua ni KMC. Sababu kwa plani tunazo sisi tunafundisha mpira ukiwa left, central defender hawezi kuwa kwa ile distance. Alipaswa kuwa katikati apige kama kisa alifanya wake. Ila ndio hivyo akajisahau kama jinsi na experience yao na muda, basi ndio ikatokea hiyo pesa.